Karibu ndugu mtizamaji wetu wa RS Channel Online TV. Leo tunataka kuna maswali kama tunavyosema tunaendelea kujibu. Moja katika swali kuna Makonde ba Makonde anasema ba ile troni nimeshindwa hata kuinani yani, umeona eh? Unajua Makonde lafuzi yao tena ehe. Ameshindwa troni, anaonyesha kwamba swali lake troni ameshindwa, lakini sasa tutakuja tutarudia somo la troni kama troni A to Z yenyewe kama troni tu basi, lakini leo nitaendelea kukupa triki. Triki ni nini? Triki ni mbinu ambazo mbinu fupi zina tiba kubwa. Ehe, kompyuta ina triki nyingi, lakini mimi nakuchagulia triki ambazo ziko na umuhimu na ziko zina umuhimu na ni faster, kwa sababu unaweza ukaenda kwenye sherehe, we DJ, ukaenda kwenye sherehe ghafla kompyuta yako ikawa uielewi mzito. Ehe, yani watu wakashangaa, vipi bwana DJ, mbona mziki hatuusikii? Umeona? Lakini pia watu wa library, watu wa nani, kompyuta huwa zinakuwaga mzito. Ehe. Sasa tunaanza na triki yetu namba moja. Triki namba moja, triki ninazokupa zinataka zifanane, ila utendaji wa kazi unabadilika kidogo. Ehe, kama mfuatiliaji wangu mzuri, somo namba moja triki computer triki, somo namba mbili computer triki, na ili somo namba tatu computer triki tena. Leo nitakuhitaji jibu ni hili hapa, nitakuhitaji bonyeza window minus x, yani window x. Ehe, itakuja kama unavyoona hapo, tunachagua neno run. Unaona mouse yangu hapa neno run. Hii ni triki ambayo tulikuwa tukijifunza siku zote kwamba window minus r inakuja run, lakini run pia inaweza ikaja kwa window minus x, ukaselect hapa disk manager, network, device nini. Kwa maana hii window minus x, window jumlisha x itakuletea vitu vingi. Kutakuwa na choice, kuna task manager, kuna nini, kuna vitu vingi itakuletea. Kwa hiyo nimeona nikupe pia ni mzuri hii trick ya x, yani window button pamoja na x itakupa option nyingi, lakini option yetu sisi ni ile ile run. Ehe, option yetu ni run. Katika run utatype neno temp. Tulijifunza katika trick iliyopita kwamba tunaweka asilimia, yani shift number 5 tunaandika neno temp, yani kama temporary file ni kama nilivyokuambia kompyuta ina short language, yani temp ni temporary file. Sasa leo hatufanyi asilimia, leo tutaandika neno lenyewe kama lenyewe temp. Umeshaona, leo hatuanzi na asilimia na hatufungi na asilimia. Somo la asilimia nimeshalitoa kipindi iliyopita. Leo tunaandika temp, neno kavu temp, basi ehe, itakuja hapa pia utakuta mafaili kibao katika temporary, utaselect control A, utaselect all, utadelete. Ehe, endapo itakataa kudelete kama kawaida itakwambia una skip. Ehe, utadelete kama hivi. Ehe, nikurudishe tena mwanzo, window minus x, yani window button pamoja na x, herufi x. Utapata kuna mkeka utakuja kama hivyo, kuna option nyingi zitakuja up and future hiyo, ehe, power option itakuja, system device manager hiyo, kuna network connection, kuna disk manager, lakini uzuri pia kuna task manager, lakini kuna PowerShell. Masomo ya PowerShell tutaenda tutayasoma mbele. Ehe, kwa hiyo tunakuja katika neno run, kuna search, kuna file explorer, si tunataka run. Run utaandika neno temp peke yake bila asilimia. Umeshaona, itakuletea hapo. Pia utakutana na mauchafu kibao.
Unaweza ukakutana na mauchafu matempo faili karibia GB 2, 3 mpaka 4 mpaka 5 mpaka 10 sometimes. Ehe, trick namba mbili. Trick namba moja kama hivyo tulivyoonyesha hapo tulipofundisha trick namba mbili. Trick namba mbili hapa hapa nitakuambia trick namba mbili nitaitoa kwa njia mbili. Tutakliki window icon kwenye window hapo. Window icon itakuja kama hivi, uta search CMD, yani uta type CMD, lakini kwenye CMD uta right click, yani run administrator, run as administrator. Ehe, ukisha run administrator, ehe, ukisha run administrator utaandika clean, yani clean. Ngoja nikukuzie haya, niyakuze haya maandishi. Maandishi unakuza wapi kwenye CMD? Kama unavyoona, utakuja huku mwisho kabisa kuna icon ya CMD, utakliki, itakupa option, nenda kwenye edit, njoo kwenye property. Property hiyo kuna option, kuna front, kuna layout. Sasa sisi tunaenda kwenye front kwa maana tunataka tuyakuze maandishi yaonekane ili wewe mtizamaji wangu uone na type nini kwenye CMD, yani naandika kitu gani kwenye CMD. Kama unavyoona neno ili hapa clean. Ehe, neno clean utaweka MGR kwa maana clean MGR, uta click enter, itakuletea option kama hivyo C. Umeshaona, ikishakuletea C click OK. Ehe, yenyewe CMD ita clean. Hiyo trick namba mbili, tuko kwenye trick namba mbili. Utakuja hapa utaselect whole kama mimi nilivyotia tiki zote hizi whole, utaselect whole. Kuselect vipi? Kama unavyoona kwenye hivi vyumba, unaona una select whole. Umeshaona, unatia tiki kwenye hivi vyumba, una select whole. Baada ya kuselect whole utakliki OK. Itakwambia unataka kudelete file, unaambia yes, nataka kudelete. Delete. Ehe, window yako ita clean, yani disk cleaner ambaye tuliona Tron na yenyewe ilifanya disk clean. Umeona cleaner. Kwa hiyo na hata CMD pia inafanya disk clean pasipo kutumia Tron. Tron uzuri wake inafanya automatic kwa vitu vyote kwa pamoja, lakini kuna Makonde aliniambia ba, nimeshindwa mimi kutumia Tron. Kwa hiyo sasa kama ameshindwa, umeshindwa kutumia Tron, mimi nimekuja nimeshtuka, sio tu Makonde, nimeshtuka kwamba watu wengi Tron imewashinda, lakini nitarudia hilo somo Tron kama Tron. Ehe, triki namba mbili tuliwasha CMD then tukarani administrator. Turudie kwa vitendo, tunarudia kwa vitendo. Click Windows menu, type CMD, yani andika CMD katika Windows search, run administrator. Lakini uzuri kwamba yenyewe hapa ukishaandika CMD kwa Windows 10 itakuletea tu hapa chini option run administrator. Unaona mouse yangu run administrator, then baada ya kurun administrator utaandika clean. Ehe, katika clean utaongeza neno herufi tatu MGR, itakuja C kama hivyo, utakliki OK. Ehe, utaenda utaselect pale kama nilivyokuelekeza, lakini mwingine atasema ah, CMD bwana nashindwa kuitumia kwa sababu siko vizuri kwenye CMD. Ehe, tunasema hakuna shida kama unashindwa kuitumia CMD basi nitakuambia nita nani, umeshaona? Ehe, umeshaona taski hapa nafanya nini hapa? Kuna kitu na kuangalia, umeshaona somo la komandi CMD, PowerShell, terminal ni masomo yanakuja na hata masomo yanayokuja hata tutafundishana udukuzi, yani hacking.
Kwa introduction, sio haitokuwa full, lakini tutaeleza ni jinsi gani command prompt ina nguvu au PowerShell ina nguvu au tena baba la mababa terminal command umeona ina nguvu. Ehe, kumbuka hacking imegawanyika mara mbili. Hacking ni somo kama somo ambalo watu wanasoma mambo ya cyber security, cyber secure, wanafanya hizo vitu kwa maana haka wamegawanyika mara mbili. Kuna black hackers ambazo ni wahalifu na kuna white hacker, kazi yao wao ni kusolve hataki mashambulizi yanayoshambuliwa na hawa ma black hacker ambayo mahaka walio hasi wahalifu. Sasa sisi hapa tutafundisha white hackers ni jinsi gani system imeingiliwa, unajuaje kama imeingiliwa na unaweza kuprotect vipi? Umeshaona katika masomo yajayo. Tunaendelea kama Makonde alisema alishindwa, lakini hapa tena inaonekana kwamba hii disk cleaner kuipata kwenye CMD imekuwa kidogo ina mzunguko. Sasa kama ina mzunguko, nakupa tena triki, bonyeza kama mwanzo window plus x, yani minus x, njoo kwenye run, neno run, au window minus r itakuja hii paper run. Hapa utaandika ile ile neno letu mwanzo tuliliandika kwenye CMD, lakini sisi triki hii namba mbili tunaandika kwa upande mwingine MGR. Unaweza ukaliandika hapa hapa kwenye pepa yako run. Run unaipataje? Window plus R au window plus X, yani window minus R itakuja run direct, lakini window minus X itakuja option kama ulivyoona pale. Tukikliki hapa window minus X itakuja mkeka huu kama unavyoona, utaselect neno run. Kuna disk manager, kuna vitu kibao run. Ukishaipata hii neno run, utaandika clean MGR itakuja C kama hivyo, C disk C, au unataka ku clean kwenye D kwenye ngapi utaselect, lakini inakuja C. Junk file au tempo file zinakaa kwenye C. Okay? Ehe, itakuja utaselect katika hivi vyumba. Utaselect kwenye vyumba hivi. Ehe, umeshaona, utaselect katika hivyo vyumba, utadelete, ita delete junk file, tempo file utadelete kama ilivyokuja hapo unavyoona ndugu yangu. Tuko kwenye triki namba mbili, ila triki namba mbili tumetumia njia mbili. Kwenye triki namba mbili tumetumia njia mbili. Ehe, kwa hiyo triki namba mbili. Nafikiri leo nitaishia hapa kwenye triki namba mbili. Sasa Makonde, zishike triki hizi. Hizi triki ni vile vile kazi yake ni kuclean, kuifanya window kompyuta yako kuwa nyepesi nyepesi kuliko kawaida. Ehe, nafikiri somo letu tuishie hapa, ingawa kuna option. Ehe, nitakupa kitu hapa kingine kama cha ziada. Ehe, utakliki window icon, utatype, utaandika CMD utarun administrator, then after run administrator, umesha run administrator, utatakiwa uandike maneno haya kwenye command hizi katika mimi naanza na color 0 2 02, nataka rangi ya kijani. Umeshaona CLS clear. Ehe, naitaka hii rangi ya kijani, utaandika attrib A double T R I B double T nani attrib ne, unapata neno attrib space alama ya kutoa. Oe, utaandika S space alama ya kutoa, utaandika H space alama ya kutoa, utaandika R alafu utaweka Hii nini slash slash s slash space slash d nyota shift namba 8 unapata nyota doti nyota, yani star doti star, enter. Uta enter hapa nini hiki nimekupa kitu cha ziada ambaye katika somo litakuja tutaanzia hapa. Pia unaweza uka clean virus kwa kutumia CMD peke yake pasipo kutumia troni au kutumia nini au nini. Sasa baada ya ushaandika hiyo attribe, hizi komandi ambazo nimekuonyeshea hapo ukishaziandika zitakuja hapa. Kuna neno utatakiwa ulisearch ambalo hilo neno likiwa linamaanisha virus. Umeshaona? Ehe, lakini hii ni kipindi kijacho, ni jinsi gani CMD iko very powerful ama PowerShell iko very powerful. Ehe, CMD hapa kitu chochote unaweza ukakiita start. Umeona naita nini hapa? Nataka nifungue VLC, start space VLC enter. Ehe, start yani start S T A R T start space VLC. Ehe, VLC itafunguliwa kama hivyo. Yani hapa kwenye CMD chochote unafungua, chochote unakiita. Tutakuja kuielezea CMD ndiyo komandi ambayo window, yani kama CMD imeshindwa basi hicho kitu katika window hakipo. Ikishindwa CMD katika window hicho kitu hakipo. Maana CMD ndio maana unaambiwa command prompt. Chochote, yani faili lolote limeshindikana kufutwa, limeshindikana kuandika. Ehe, nitakupa kutokana kipindi changu kimeisha, hii nakupa tu introduction katika vipindi vijavyo. Kuna faili hapa utatakiwa uandike AUX. Ehe, lakini hilo faili litakataliwa. Hata kwako jaribu kulitype hilo neno, litakataliwa. Kwa nini linakataliwa? Kwa maana kuna faili au kuna neno huwezi kuliandika, huwezi kuandika katika window, lakini CMD yenyewe itatuandikia hilo faili na uwezi, na hili faili ukiliandika huwezi kufuta kawaida, lakini CMD itafuta kawaida, yani itafutwa. Umeona, ambapo kwa njia ya kawaida imeshindikana. Kwa hiyo CMD haishindwi chochote. Faili lolote, kitu chochote kimeshindwa kufutika kwenye CMD inafuta. Faili lolote limeshindwa kuandikwa, kuingizwa, kucreate, CMD ita create. Kwa hiyo ni jinsi gani na kuelekeza kwamba CMD inafanya vitu vyote. Ehe, asanteni na kwa elimu, usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Uelewi, hujaelewa. Kumbuka nimesema nadili kwanza na watu maadvance, watu ambao wanafahamu kompyuta. Somo na masomo mengi mengi yanakuja. Tuombeane muda, masomo mengi yanakuja. Katika masomo yajayo tutawajaribu kuanza mwanzo kabisa kwa watu ambao hawafahamu kabisa kompyuta A to Z, lakini bado niko na maadvance, watu ambao wanafahamu kompyuta. Lakini mbele katika hizo somo za hacking huko tutaenda kudili na professional, yani watu ma professional. Ehe, ingawa hatutoleta somo kamili la hacking, bali tutakupa introduction hacking. Hacking kompyuta yako iwe ina uwezo wa kuhaki, inatakiwa iwe na nini na nini. Kuna hizo Nmap, siwe umeona, kuna tools unatakiwa uwe nazo, brute force hizo, kuna tools uwe nazo, visual zile Linux visual, Visual Box uwe nayo uwe, kuna kama hizo brute attack ya brute force attack hizo lazima uwe na Linux. Zinafanyika kwenye terminal command C na nini na sio CMD tena. Kwa hiyo tutakuja tutawagusa kidogo watu ma professional kidogo katika hacking, udukuzi na nini. Usikae mbali, chaneli hii inakuletea vitu hatari, vitu vya kijanja, stori, simulizi za ambazo hujawahi kusikia kabisa. Chaneli hii itakuletea Mambo ambayo mengi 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 yamefichikana, tutakuja tutakujuza katika hali ya kawaida. Mimi nakwambia usikate tamaa, usijisahau, endelea kutembelea katika channel yako RSTV, kwa sababu mfumo wetu ni kwamba huwezi kujua kipindi kinachokuja kinakuja na nini. Kwa hiyo tuko na wataalamu mbalimbali, watu wa historia, watu wa biashara, watu wa nini, yani tutakuja tutafungua vitu vingi, ujasiriamali na nini, tutakuja tutafungua vitu vingi. Na kuomba tu usikae mbali na chaneli yako hii pendwa, chaneli ya Kijanja, chaneli inayokuja kukufungua vitu ambavyo inakutoa ukungu wa macho. Niseme tu asanteni na kwaherini.